Jambo muhimu sana ambaye hizo za chini ya carpet tumezipata bado nyuu kabisa za moto. Na mimi napitaga nazo kitu cha moto moto.
Tema bungo, tema bungo.
Za moto moto kabisa. Sawa, tumepata taarifa kupitia grupu letu la wanasimba ambaye tunaipambania klabu, ambaye hatumpambanii mtu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tunajua tumeanzisha vita kubwa. Na ndio maana tumesema hii vita ya Ukraine na Urusi. Tunajua chochote ambaye kitatokea mbele. Sisi ni hiari yetu. Tumuombe Murtaza Mangungu akiwa kama mwenyekiti wa klabu Simba. Sawa, tushai kuzungumza yeye ana kanuni za kibepari kuzuia mashabiki, anawatuma watu steward wazuie mashabiki ambao wamekata tiketi zao kuingia viwanjani. Hakuna katiba ambayo inasema kwamba yeye kama kiongozi wa Simba, mshabiki kwamba akiwa na tofauti naye yoyote, akienda uwanjani atume watu wamzuie. Hakuna kipengele hicho kwenye katiba.
Bado mmemkalia kooni.
Mpaka hapo tu kashaikeuka katiba, mpaka hapo. Ni kiongozi pekee ambaye kafanya tukio la ajabu hilo ambaye mimi linaniuma mpaka kesho kutwa.
Lakini Mnandi, sikiliza basi.
Lakini pia subiri.
Kwani Mangungu si bado miezi 5 anaondoka kwenye nyadhifa yake?
Kwa bwana mtu anabakisha siku mbili na anaondolewa. Wewe unasema miezi mitano. Kocha mbona anaajiriwa miaka miwili kabla hajamaliza msimu? Nyuma mwiko wamepiga chini makocha watatu.
Kwani msingekuwa wavumilivu mkasubiria miezi 5 hizi?
Subiri basi. Kwa nini nyuma mwiko mbona hakuwa mavumilivu kwa makocha? Nao wamewaajiri wale, sio kumchagua.
Sasa mpaka mfanane na Yanga lakini
Subiri, subiri basi, tunaongea vitu viko wazi. Maana unataka kutetea sehemu ambayo ina ubovu. Nyuma mwiko wamefukuza makocha watatu. Sio wamewaajiri, wamewapa hela. Mangungu sasa tumempa shilingi ngapi Simba? Tuulizane hapo. Yule kaajiriwa kapewa hela miaka miwili mkataba.
sasa
Wameondolewa watatu. Si hasara ile? Yaani sisi tumekuchagua tu peke yetu, tumekuchagua.
kwani Yanga kwani wamefukuza kiongozi gani?
Alafu tuambie eti kama kisha miezi mitano sio kiongozi.
Yanga wamefukuza kiongozi gani?
Nimekwambia nini hapa? Makocha watatu wameondoka, sio wamewaajiri, wametoa pesa. Kwa nini wasiache mkataba wa miaka miwili miwili iishi?
Sasa Mangungu si mmemchagua nyie?
Ndio maana nimekuuliza. Haya, huyu tumemchagua na tuambie tusubiri miezi iishi. Tumemwajiri sisi Simba yule?
Si katiba inazungumza hivyo?
Hakuna cha katiba, hakuna katiba inayosema kwamba kiongozi asipotimiza matakwa, sawa?
Kiongozi ataondoka madarakani kama alivyochaguliwa awali.
Nisikiliza bwana. Hii sio katiba ya siasa. Hii katiba ya mpira. Na mimi naomba kabisa, huu utawala ukishapita tukielekea kwenye uchaguzi mpya, sawa? Hii katiba tunataka kiongozi tutakayempata. Jambo la kwanza, hii katiba ikabadilike. Mwenyekiti wa bodi atoke Simba Sports, lakini pia kikawekwe kipengele ambacho kikambana kiongozi ambaye anakuja kunadi sera, awe mjumbe awe mwenyekiti wa klabu. Kama hatotimiza katika vile sera zake, vipaumbele vyake, basi hata wiki asimalize, awe katiba imemhukumu aondoke. Tena tungekuwa tupate shida. Mimi naamini kwa sababu sisi ni waelewa, ni watu ambao tumepitia kidogo darasani, tutaenda kulifanyia kazi kwa viongozi ambao watakaokuja hiyo mwezi wa kwanza kwenye uchaguzi. Naamini tutaenda kufanya hilo jambo kubwa. Kiongozi ataingia madarakani akasimamia katiba hii iwe na kipengele cha mjumbe au mwenyekiti wa klabu kiwepo kwenye katiba, sababu hii ni katiba ya klabu, tunaweza tukapanga leo tukaibadilisha tukaweka vitu tunavyovitaka sisi. Mwenyekiti wa bodi arudi Simba Sports, lakini pia wajumbe au binafsi na mwenyekiti wao kama atashindwa kutimiza matakwa yake aondoke madarakani kupitia katiba hii. Maana ndio inatusumbua hii. Katiba inanibana, katiba inaniambia nimalize madaraka. Hii sio katiba kusema malize madaraka, lakini jambo langu nataka kunififisha. Sawa? Mangungu, kuna taarifa tunazo mpaka sasa. Waliomba mkeka kupitia grupu letu baada ya press yetu ya mwisho kujua nyuma yetu sisi kuna nani. Emediali ule mkeka kuna mtu alimuomba akavujisha siri kwenye kundi letu.
Wakagundua kwamba kuna Azim Dewji ama?
Hapana, yani ndio malengo yao, walijua kuna Azim Dewji au Mohamed Dewji mwenyewe yupo labda nyuma yetu. Lakini ukiangalia mapambano yetu, sisi hatumtetei tajiri, tunamtetea pale ambaye kafanya mazuri. Kwenye mabaya yake viongozi watakiwa watoke wasimame ili wamzungumzie, ili sisi tukae na wao. Wao wasemi mpaka leo.
Kama nyuma kwenu hakuna mtu, inakuwaje mnaita press kwenye mahoteli makubwa kama yale, mnaita waandishi wa habari kama wote?
Kwani mpaka leo hii Simba wamepata tuzo ya mashabiki bora. Unajua wamepata tuzo ya mashabiki bora kwa sababu gani? Ya kuingia bure viwanjani. Msimu uliopita huu, kiacha huu wa ligi kuu, nyuma mwiko ndio waliongoza kwa kujaza viwanja. Takwimu ya ajabu isiyo kuiona duniani. Nyuma mwiko ndio waliongoza kujaza viwanja katika mechi zao, lakini hela wamepata Simba. Wewe kuona hiyo? Yaani mtu anaongoza kwenda kununua bidhaa bora sokoni, lakini ndo kapata hasara. Wewe kuona?
Tafsiri yake nini?
Yaani mtu ameenda kuokota okota ndo kapata faida.
Maana yake ipi hiyo?
Hujajua hapo? Maana wao mashabiki wao walikuwa wanaingia bure, ndio maana leo walipata ndogo. Sisi mechi zetu zote zilikuwa za hela, ndio maana tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi mashabiki na wanachama tuna pesa. Na hata hizo press tunazozifanya nyinyi, baadhi ya waandishi press ile ya kwanza wamekuja wakaniuliza, nyinyi nyuma yenu kuna nani? Mbona media zote mmezikusanya? Sisi nyuma yetu kuna watu wana hela zao kama wote, wanachama, wengine washabiki wa kawaida wanapenda timu yao, wengine wapo ndani, wengine wako nje ya nchi wanafuatilia Simba na wanapenda, wanachefuka na hivi vitu hawavitaki.
Ndio wanawatuma mkauseme uongozi, sio?
Na mimi naomba nisikilize basi. Mimi ligi mechi ilivyoisha tu pale kwenye dabi nimeongea pale pale. Sasa ndio nimetumwa na nani? Kama uongozi wa siku ile ya mechi na tumefanya mahojiano. Nilitumwa na nani? Sisi hatutumwi blaza. Sisi sio jini, sisi sio binadamu. Sisi tunaona kinachoendelea. Mimi mwanachama nimekata kadi sio kwa ajili ya harusi. Kitchen party, send off. Sawa?
Mimi nimekata kadi ya wanachama kwa ajili ya kuweka viongozi sahihi kwenye taasisi, lakini pia nikajaji maendeleo ya taasisi yangu nilikokuweka. Hiyo ndio mamlaka ya kadi. Sio tu umepata kadi ukilipia kadi yako ya wanachama ndio umemaliza haki zako za wanachama, sio hizo blast.
Tumalize Mnandi.
Haki za wanachama ndio hizi. Kwa hiyo hili neno nataka kuliongea, wewe unalifunika funika. Mumtaza Mangungu, Mumtaza Mangungu, tunakuomba chonde chonde. Taarifa yako tunayo, ukiacha mkeka uliovuja kupitia msemaji wetu Mediani, na nishampa onyo ishapita. Narudi kwako tena. Kanuni ya kibepari unaokuja nayo, achana nayo. Achana nayo kabisa. Taarifa zako tunazo kwenye grupu letu tayari, ushaanza vitisho, ushaanza kutuma watu kwa ajili ya kumpeleleza Dr. Mo anapokaa, kumpeleleza Dr. Mo anapokaa ili umchukue umpeleke polisi. Taarifa zimetufikia kwenye grupu letu. Tunakuomba kwa nia njema kabisa. Sisi tupo kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu. Hatupo kwa ajili ya kuchafua taifa hili kwenye amani. Tupo kwa ajili ya amani. Hatujai kufanya maandamano hata siku hii. Tunajua tunaenda kikanuni na katiba ya nchi. Hatujakeuka katiba ya nchi. Na ndio maana tulimuomba mama kwenye hili aliingilia tusaidie. Hakuna sehemu tuliyosema kwamba sisi tutafanya maandamano. Au kuna sehemu tumesema tutafanya maandamano katika presi zetu zote?
Hakuna.
Kuna sehemu tumesema tutachafua amani ya nchi?
Mlisema maandamano lakini.
Kuna sehemu tumesema tutachafua amani ya nchi?
Maandamano mlisema Mnandi.
Maandamano watu walisema sio kwenye presi ile. Watu walisema mmoja mmoja.
Ile ya kwanza.
Ngoja, kuna maandamano ya amani. Sawa? Kuna maandamano ya amani. Unajua maandamano ya amani?
Mimi na kumbukumbu, unidanganyi hapa.
Nisikilize basi. Kuna maandamano ya amani, lakini kuna maandamano ya ushari. Hizo ni maandamano ya aina mbili. Sisi tulitaka kulifanya hilo, lakini kwa sababu tukajiongeza, tukafikiria, tukaona hii haina afya kwenye hili jambo. Pia tulikuwa tuna wazo lingine pia, ikiwezekana tugomee kwenda hata kwenye mchezo wa Simba Day, tugomee hata kununua vifaa ambavyo vinahusiana na klabu yetu, lakini tukajiongeza, huyu Mangungu leo yupo, kesho hayupo. Hii Simba ni ya kwetu, kwa nini tuyafanye hayo?
Mmegairi.
Sisi huyu tunampush, atatoka tu Simba. Sisi vifaa vinavyohusiana na Simba tutanunua kwa sababu ni vya klabu yetu. Kwenda uwanjani tuna maamuzi yetu, tuende watu, kwa sababu hamna mtu anaweza kutuzuia. Sawa? Kwa hiyo tumeamua kuangalia maslahi ya hawa sponsor wetu. Leo kaingia huyu nani? Betway. Kama sisi tunahamasisha kitu kama hicho, tujiulize basi.
Ndio Mnandi.
Maana sponsor atashindwa kuingia Simba, maana Simba ataendelea kuumia. Kwa nini tukubali eti Simba iumie kwa sababu ya mtu mmoja? Kwa hiyo tumeamua kuitetea klabu yetu. Angalia sisi tulivyokuwa na discipline. Kuna mtu nimemsikia juzi. Oh, sijui kuna watu tunamwambia Jeruti adili nao kwa sababu akakamata adili nao nani? Yeye kaingia mkataba na sisi. Sikaingia mkataba na viongozi wa klabu ya Simba. Au viongozi walioingia nao mkataba wamechaguliwa na nani? Sisi wanachama. Sisi wanachama kama hatujanunua bidhaa zake, hatutaki kwenda uwanjani. Yeye anatushtaki mahakama gani?
Wanachama ambao hamna kadi.
Uwe na kadi usiwe na kadi. Kwani wananunua tiketi, wananunua jezi, ni wanachama wa Simba tu. Kuna wengine wana kadi za Simba, hata jezi wanunui. Msimu mpaka unaishi. Lakini kadi anayo. Yaani kununua kitu ni utashi wa mtu, ni mapenzi ya mtu, halazimishwi. Wewe kuna mtu kati wa Bakola hajanunua jezi ya Simba msimu? Yupo. Kuna mtu kalazimishwa kwenda uwanjani kati wa Bakola? Yaani ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo sisi furaha yetu kwenda viwanjani kuisupport timu yetu. Kwa hiyo tumeamua kwenye place zetu zote, hakuna sehemu tuliohamasisha vurugu. Tunamuomba Murtaza Mangungu. Hiyo habari ya kusema si anamtafuta Dr. Mo, sijamkamate ampelekee polisi. Jambo la msingi tu akitaka kufanikiwa. Polisi kwa sababu ni sehemu ya kumlinda mwanadamu, kumlinda Mtanzania na mali zake. Ndio kazi ya polisi. Na vile vimejengwa kwa ajili yetu. Si hatuogopi polisi. Yeye akitaka kufanikiwa kwenye hii, kama kashashindwa kota anashika anaanguka. Yeye aje atuteke. Majina yetu si yamevujishwa yapo kule.
Shukrani sana Mnandi.
Naomba nisikilize, sijamaliza. Aje atuteke ili tuende sehemu isiyojulikana. Lakini swala la polisi, mimi nitajua nimewekwa Central, nimewekwa Stakishari au nimepelekwa kituo kingine chochote. Watu watakuja watanitoa tu, watanitolea zamana. Maana hapo ataenda kuongeza moto. Baada ya kupunguza moto ataenda kuongeza moto, kwa sababu mimi nimekata kadi ya wanachama. Hakuna sehemu inayosema mimi nisidai haki yangu, nikidai haki yangu nipelekwe polisi. Hakuna kwenye katiba ya Simba. Kwa hiyo maana yake yeye baada ya kunini kupunguza moto anauchochea moto. Bora tu kwa nia njema tu. Ajiuzuru, aweke koti pale, akaangalia maisha mengine. Wakati anaomba kula, hakuna sehemu alikosema kwamba mimi mkizingua mimi nitawapeleka polisi. Hakuna kwenye vipaumbele vyake. Kwa hiyo tunamuomba kwenye hilo kwa nia njema kabisa.
Ajiuzuru.
Hilo swala la polisi asijaribu, kwa sababu labda watu wanaotegemea yeye. Sisi tuna watu kwenye hiyo nchi hii au ambao wapo kwenye vitengo hivyo wengi pengine kuliko alikuwa nao yeye. Asijione kwamba alikuwa kwenye ubunge yeye, manake kule ana watu wakubwa, sisi hatuna. Simba ina watu wengi wakubwa wamekaa kimya, sio kwamba hawaoni haya maovu yake, wanayaona nao hawayapendi. Shida kubwa hawezi kutoka kama hapa wakasema. Kwa hiyo asijiamini kwenye hili.
Shukrani sana Mnandi.
Tunamuomba, nisikilize basi, usipende kunikatisha. Tunamuomba Mangungu kwa nia njema. Hayo Simba hii kwenye lile jambo hayupo Dr. Mo. Nipo mimi, yuko mzee Malinyi, wapo kina Hansi, wapo wengi tu kwenye lile group. Akitaka kutukamata, sawa, asije kumtafuta Dr. Mo peke yake. Atutafute sisi wote, ili jambo sio la Dr. Mo, ili jambo la Simba. Yeye maana akinikamata mimi, kaikamata klabu ya Simba. Afu aone kitakachoenda kumkuta mbele ya safari. Mimi namtahadharisha tu. Aachane na habari za polisi. Sasa tuogopi vitisho.
Ndio maana tumeamua kwamba aluta continue, mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo hatuogopi kinachoendelea.
Ndio ulichokimaanisha hapa kumbe.
Aluta continue, hili ni jina la tawi langu shamba ninalolianzisha wilaya ya Kisarawe. Sawa, sio labda nimeandika leo.
Polini huko.
Polini, Kisarawe polini, unaleta zezeaka. Kwa hiyo Mangungu tunakuomba kiongozi huyu, jiuzuru mapema. Naona kila sehemu ushashindwa, unataka kutumia nguvu. Ubepari bwana huo utakuponza. Sawa? Simba utaiacha huko, utakuwa na manunguniko. Jiandae kuachia koti mapema, lakini habari ya polisi, habari ya nini?
Nani?
Sisi hatuhitaji kwenye mpira. Tunakuomba chonde chonde. Wakati unaomba kula ukusema kwamba mimi nitampeleka mtu polisi. Tunakuomba achana na hiyo habari. Kama ulikuwa na malengo hayo, sababu taarifa tumezipata, Dr. Mo mwenyewe katuambia kwenye group kwamba mimi natafutwa, kuna watu wanakuja nyumbani kwangu kuniulizia. Kwa hiyo tunakuomba kama huo mpango ulikuwa nao, achana nao. Huo mpango utaenda kuchochea moto.